Hapa waumini wanajipanga kuingia katika maeneo ya Al-Baqi', maeneo ya Raudhwa kwa ajili ya kwenda kuswali katika eneo la Raudhwa, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa asli. Wanaingia katika eneo la Raudhwa kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma baina mimbari wa baiti raudhatun min riyadhil janna, baina nyumba yangu na mimbari yangu ni bustani miongoni mwa bustani za peponi. Allahumma ja'alna minhum.
Umenua mbingu bila nguzo, sote tunakiri anta qaharu, mwenye kumiliki
Hii hapa foleni ya kuendea Raudhwa min riyadhil janna, lazima upate jua kwanza ili ufike kwenye Raudhwa. Jambo lolote zuri linataka subra. Kwa hapa mahujaji wapo kwenye jua wanasubiri subra, wanasubiri kuingia kwenye Raudhwa na jua kali linawaka. Nini wanataka kwenda kusali katika bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, ili ujue kwamba ibada na dini sio jambo jepesi tu. Hapa wote wanastahimili jua kali, tena jua kali linawaka, jua la saa 6, lakini masha Allah wote sura zao zinaonesha bashasha, wamefurahi, sura zao zina furaha.
Yenye temperature 48.
Wanakwenda wapi? Wanakwenda Raudhwa min riyadhil janna. Hawa hapo mahujaji ya Istiqama wanakwenda kuingia Raudhwa, jua linawaka, lakini masha Allah wote wapo kwenye furaha.
Maliku ya Jabbar, anta ya Allah, ya Aziz ya Ghaffar, anta Rabbul Qahhar, ya Maliku ya Jabbar, anta ya Allah, ya Samia kulli ma qulnaha wa alima jamii ma fa'alnaha wa malika ma malaknaha ya Jabbar ya Khaliqa ardan wa samaa wa munazzila minha alma subhanaka anta ya Allah ya Qahhar la ahada la yushbihu.
Mahujaji azairina wanasubiri kuingia katika Raudhwa, wamesubiri nje subra, wamepata jua lakini ndio subra. Na hapa sasa hivi wapo katika eneo la msikiti ndani, washasali salatu dhuhuri, sasa hivi inshallah wanasubiri kuingia Raudhwa. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Salim, naam.
Naam, unaweza ukatupa chochote unachojisikia kwa sasa hivi, kwa sababu baada ya muda mdogo inshallah tutakwenda kuingia katika eneo kubwa ambao ni pepo miongoni mwa, yani bustani miongoni mwa bustani ya peponi.
Viwanja katika viwanja vya peponi.
Naam,
Naam, kwa kweli ni faraja kubwa alhamdulillah, kwa mpango ambao umewekwa ni kwamba sasa hivi mahujaji wote hakuna anayekosa nafasi hii adhim ya kuingia katika eneo la msikiti wa Mtume ambao aliunasibisha mwenyewe na kutaja kwamba ni viwanja katika viwanja vya peponi.
masha
Basi alhamdulillah, pamoja na kuwa kweli subra kubwa tumefanya kwenye jua na tumepata kuingia hapa taswiri, lakini bado watu wote wako katika furaha kubwa ya kuingia eneo hilo na kupata kusali rakati. Shukran.
alhamdulillah, barakallahu fik.
يا خالق أرضا وسماء ومنزلا
Naam, Maalim Swed bin Ali bin Swed, shekhe wa kikundi cha Jumuiya ya Istiqama Zanzibar, nini nasaha zako juu ya watu wanaokutizama kwa sasa hivi kwa tokeo linalotokea baada ya muda mfupi inshallah?
Alhamdulillahi rabbil alamin, tuko katika utaratibu mzuri. Tumeshaingia katika eneo la kusubiri kuingia katika raudha. Alhamdulillah, utaratibu umepangwa vizuri na inshallah muda mchache ujao tutaingiza mahujaji wetu kapate nafasi ya kukanyaga mahala patukufu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma baina baiti wa mimbari, ma baina mimbari wa baiti raudhatun min riyadhil janna.
Mashallah.
Kwa ni mahala pazuri kwenda, alhamdulillah, mahujaji wakakanyaga katika masjidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya asli. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe wakati ufike na mahujaji wapate nafasi hiyo inshallah.
Naam, huyo alikuwa ni Maalim Swed bin Ali bin Swed, kiongozi wa kundi la Istiqama Ambaye ndio shekhe wetu anayetupa mwongozo katika mambo yote haya inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sote tunakiri anta qaharu, mwenye kumiliki kila uwezo. Ufalme wote wako Ilahi, usio na mwanzo wala mwisho. Tutakuabudu tukiwa hai mpaka vifikapo vyetu vifo. Umetakasika Ilahana, ya Allah, mfano wa wewe hakuna. Ya Allah, leo tumekusanyika umma, ya Allah, twakusifu we Mola Karima, ya Allah, ya Aziz ya Ghaffar, anta rabbun qahar, ya Malik.
Mimbar, mimbar Rasul sallallahu alaihi wasallam, mimbar ya Mtume ilikuwa hapa, na hii hapa midhana na ile mihrabi ya Saidina Abubakar iko hapa, njoo hapa ile alipokuja yeye tena msikiti ukawa umetanuliwa akaweka pale ile mimbar ya Saidina Abubakar, mihrab.
يلا يا شيخ لا توقف لا توقف لا توقف.
يا خالق أرضا وسماء ومنزلا منها الماء، سبحانك أنت يا الله يا قهار